Nyumba yenu imeachiwa ukiwa. Alafu anasema nanyi mtanitafuta hamutaniona, hamutaniona mpaka siku mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina la Bwana, mpaka siku mtakapokubali ya kwamba kweli Kristo alikuwa amekuja kwa jina la Bwana, lakini tukamkataa, tukamkataa. Umeona? Kwa hivyo Wayahudi walijifungia mlango wao wa rehema, walijifungia mapema kwa kumuua Kristo, walijifungia mapema. Kwa hivyo mtu asidanganyike na mtu asikudanganye mpendwa, ya kwamba kuna hekali ya tatu inakuja kujengwa. Hiyo ni uongo, ni uongo mkubwa. Kipindi yao ya neema bado ilikuwa inaendelea, hata kama Kristo amekufa, bado walikuwa na miaka mingine mitatu na nusu ya kuweza kuungama dhambi zao na kurudi. Miaka siku zao zilikuwa zinasonga. Tukisoma kitabu cha Luka Marko 1 mstari wake ni wa 14, inasema baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, ufalme wa Mungu umekaribia na wakati umetimia, na wakati umetimia, basi tubuni na kuiamini Injili. Wakati ambao umetimia unaokusudiwa kwenye hilo andiko sio wakati wa kurudi mara ya pili ya Kristo, hapana. It is a prophetic days kwa Wayahudi zilikuwa zimekaribia. Anawaambia tubuni, tubuni, lakini hawakusikia. Yesu anasema nimewajaribu kuwakusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hamukutaka. Na hawakujua ya kwamba their days were numbered, zilikuwa zinahesabika. Anawaambia wakati umetimia. Kwa hivyo anapopaa mbinguni, anapofufuka, zimebakia miaka 3 na siku zao ziwe zimeisha, wakati wao huo umetimia, mlango wa rehema unafungwa. Nini ilifanyika baada ya wanafunzi wake kuwahubiria na wakakataa? Stefano alipokuwa anahubiri akaanza kuwakumbusha kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wake ni wa kwanza, anaanza kuambia historia ya baba zao wa imani, anawasimulia, anawaambia warudi katika misingi ya baba zao wa imani, wanakataa. Mwishowe nini ilifanyika? Matendo ya Mitume 7 mstari wake wa 51, angalia inasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na nyinyi vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakuwaudhi? Nao waliwaua wala waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye nyinyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Nyinyi mlipokea torati kwa agizo la malaika, msiishike. Akaanza kuwapatia historia, ukianzia verse 7 anawapatia, anawafundisha. Baadaye Wayahudi wanasema tumechoshwa na kelele zako, tumekataa ujumbe ambao unatuhubiria, tumekataa historia ambayo unatupatia, unatukumbusha manabii, unatuambia kwamba tunapinga Roho Mtakatifu, tumekataa, tumekataa. Mwishowe kwenye mstari wake ni wa 54 nasema, basi waliposikia maneno hayo, Injili ambayo Stefano alipokuwa anawahubiria, waliposikia wakachoma mioyo yao, wakamsagia meno. Kwa hivyo hawakufurahia, wakakasirika, wakakadhabika. Lakini yeye akajaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Walipokataa tu immediately, Roho Mtakatifu akajazwa kwa Stefano, akaangalia juu, akaona Kristo amesimama katika mkono wa baba yake, mkono wa kuume. Siku zote ukiona Kristo amesimama, manabii wanasema amesimama kwenye mkono wa kuume, jua ya kwamba mlango wa rehema umefungwa hivyo, kazi imeisha kwa Israeli, chapter imefungwa. Kwa mfano kwenye kitabu cha Danieli 12 mstari wake ni wa kwanza, angalia, akisimama, hakuna time nyingine. Angalia, inasema hivi, sikiliza, inasema wakati huo Mikaeli atasimama. Hii ni Danieli 12 mstari wake ni wa kwanza. Angalia, maandiko yanasema Danieli alionyeshwa Mikaeli akisimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Alafu anasema kutakuwako wakati wa taabu, mfano wake haijawahi kuwako tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo. Wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi katika hao waliolala katika mavumbi ya nchi Wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu, kudharauliwa na milele. Umeona Danieli alionyeshwa Mikaeli. Mikaeli ni nani? Ni Yesu. Na hii anaonyeshwa kipindi cha taabu, anaonyeshwa kipindi cha taabu. Kristo atasimama, inamaanisha atakuwa amemaliza kazi yake ya kuwaombea watakatifu, atakuwa amemaliza the work of atonement, kazi ya upatanishi, atasimama. Haya, wakati aliposimama, wakati wa Stefano akupigwa kwa mawe, mlango wa rehema ukafungwa kwao. Na wa Stefano alipigwa mawe 34 AD, after death 34 AD. Kwa hivyo katika juma moja tunaona Kristo amefanya agano katika nusu ya juma hilo, na hiyo ilikuwa ni 31 AD. Anaongeza, tukiongeza 31 AD, 32 AD, 33 AD, 34 AD, tunaongeza miaka mingine mitatu, tunaongeza miaka mingine mitatu, 31 AD baada ya Kristo kupaa, tunaingia 32 AD, 33 AD, 34 AD. Stefano anapigwa mawe na Kristo anaonekana amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Mlango wa rehema unafungwa kwa wana wa Israeli. Sasa hawana tena access ya kumwomba Mungu. Majuma 70 yameisha. Hilo juma linaisha hivyo. Wacha kudanganya watu Mwamkema, ati unajua juma hili litakuwa la mwisho huko. Hapana, huko mwisho tunaenda kung'ang'ana na sita sita na Sunday law na alama ya mnyama. Hakuna tena huko ati kujenga ati hekalu. Wewe my friend, wacha kudanganya watu. Huku mbele tunang'ang'ana na crisis, last day events, matukio za siku za mwisho ndio tunang'ang'ana nazo. Hakuna kujenga kwa hekalu. Kwa hivyo miaka 70 imeishia 34 AD. Miaka 70 imeishia 34 AD.
Ya baadaye kipindi cha taabu ya Yakobo ambapo Wayahudi wote watatubu na watamrudia Mungu.
Haya, kuna kitu Mwamkema ametaja hapa mpaka nikashangaa, kitu ambacho kinajulikana kama the time of Jacob's trouble. Nashangaa huyu alijuaje hiyo kitu? Ulijuaje time of trouble of Jacob? Ulijuaje? Maana haijaandikwa Biblia the time of trouble ya Jacob vile itakavyojirudia kwa watu wa Mungu. Haijaandikwa kwa Biblia, imeandikwa wapi? Kwa kitabu ya Revelation ama kwa kitabu ya nani? Kwa kitabu gani? Umesoma wapi hiyo habari? Ama siku hizi unasomanga roho nabii chini ya maji? Kwa hivyo hiyo time of Jacob's trouble, yule ambaye ameelezea ni Ellen White, vitabu ambavyo nyinyi mnavipinga. Ulijuaje? Wacha nikuonyeshe kitu. Time of trouble sio the time of rebuilding the temple again. Hapana, hiyo itakuwa ni wakati wa kuokoa watu wa Mungu kutokana na alama ya mnyama, na wale ambao watakuwa hai kipindi kile cha the time of trouble watakuwa ni watu ambao wanaitwa 144,000. Wao ndio watastahimili the time of Jacob's trouble. Wengine watakuwa wamekufa, wengine watakuwa wamekufia magereza, lakini hawa 144,000 they will not test death, wala kitu hakitawadhuru. Wao watashuhudia. Kwa nini huitwa Jacob's trouble? Wacha tuingie kwa kitabu ya Roho Nabii tuguzie kidogo. So umeguza, so umesema Jacob's trouble na haipatikani kwa maandiko. Kama inapatikana hapo, tutolee Jacob's trouble na nini inamaanisha, kama si Roho Nabii. Mnapinga Roho Nabii na bado mnatumia maneno yake. Mnapingaje Ellen White na bado yeye ndiye anaongoza? So unaona? Huyo pekee ndiye atatuongoza na ndiye atatuelezea what is the meaning of the Jacob's trouble. Tunasoma kitabu ambacho kinaitwa Eternity Past EP 130.5 inasema, when Christ sees his work as mediator in man's behalf, nasema wakati Kristo atakaposimamisha kazi ya kutuombea ama kazi ya kutupatanisha, mediator, this time of trouble will begin. Anasema wakati wa taabu utakuwa umeanza. Alafu inasema then every soul will have been decided. Anasema na kesi ya kila mmoja wetu itakuwa imeamuliwa. Alafu inasema and there will be No atoning blood to cleanse from sin. Hakutakuwa na damu tena ya kuosha ama kutakasa dhambi. Kristo atakuwa amesimama, atakuwa ametoka katika hekalu la mbinguni. Na wewe unapinga ya kwamba hakuna hekalu mbinguni, lakini Yohana alionyeshwa ya kwamba wakati Kristo alipokuwa anaendelea kuomba, moshi kukajawa ndani ya hekalu moshi. Moshi huo ilisababisha Kristo atoke, na alipotoka ndio sasa Roho nabii nasema ya kwamba Kristo atasimamisha kuombea watu ama kuwa mpatanishi wao. Alafu anasema pia hakutakuwa na damu tena, damu yake itakuwa imeisha dhamani, yaani itakuwa imemaliza kazi yake. There shall be no atoning blood to cleanse the sin. Hakutakuwa na damu tena. Vile sasa tunaomba damu ya Yesu itusaidie, tusamee, wakati huo haitakuwa hivyo. Kristo atakuwa ametoka hapo. Alafu inasema the solemn announcement is made. Baada ya Kristo kutoka na kuacha hiyo kazi, tangazo kuu litatolewa. He that is unjust, let him be unjust still. Yaani yeye ambaye ni mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. And he that is righteousness, let him be righteousness still. Ambaye yeye ni mwenye haki, wacha aendelee kuwa mwenye haki. And let the holy, let him be holy still. Na yule mtakatifu wacha aendelee kuwa. Endelea kusema, as Jacob was threatened with death by his angry brother, so that the people of God will be in peril from the wicked. The righteous will cry God day and night for deliverance. Sasa inasema wakati huo, wakati Kristo amemaliza kufanya kazi, amesimama, ametoka ndani ya hekalu, basi itakuwa ni wakati wa taabu kwa watu wa Mungu, ambayo inajulikana kama Jacob's trouble. Inasema as Jacob was threatened, wakati Yakobo alivyomtishia ndugu yake kwa tishio la kifo, kwa hasira, hivyo ndivyo atakavyokuwa kwa watu wa Mungu. Watakuwa hatarini, maana watu wabaya watakuwa wanatafuta nafsi zao na watamlilia Mungu usiku na mchana, naye Mungu atawaokoa. Hiyo ndio inajulikana kama Jacob's trouble. When Christ ended his work in sanctuary of heaven, when Christ ceased to pray for sinners, wakati atasimamisha kazi yake, damu yake haitakuwa tena na dhamani. Atakuwa amemaliza, na hiyo ndio itakuwa the closing of probation kwa watu wa nje. Maana hukumu ya Mungu inaanzia ndani. Tunaposoma kitabu cha Petero na inasema hukumu ya Mungu inaanza katika nyumba ya Mungu, begins in the house of the Lord. Yaani mlango wa rehema utafungwa kwa wale ambao wamejua kweli, kwa wale ambao walihubiriwa kweli za Biblia kuhusiana na Sabato, kuhusiana na event za siku za mwisho, kuhusiana na kweli za ujumbe zao ambazo wanafaa waamini, kisha wakakataa. Hao ndio watu wa kwanza ambao mlango wa rehema utafungwa kwao, ikiwemo Wasabato ambao wamekataa ujumbe wao, pamoja na wale ambao walihubiriwa lakini wakakataa Sabato ya Mungu na mafundisho ya kweli ya Mungu. Mlango wa rehema utafunguka kwao kwanza, alafu baadaye Mungu atapatia watu wa mataifa, wale ambao wajui kweli, wale ambao wamedanganyika na viongozi wa madhehebu, wale ambao wamedanganyika na manabii kama kina Joy Davy, kina Haori, kina manabii wengi tu wa uongo, wale ambao wako pale hawajawahi sikia ukweli, hawajawahi sikia Sabato, hawajawahi sikia jumbe za kuokoa, jumbe za wakati wao, hawajawahi. Mungu atawapatia muda. Baada ya hiyo muda kuisha, mlango wa rehema wao wa watu wa nje ukifungwa, sasa tunaingia kitu ambacho kinajulikana kama the Jacob's Trouble kwenye kitabu cha Early Writings, maandiko ya awali. Early Writing 36.2 inasema hivi: I saw that the four angels would hold the four winds until Jesus' works was done in the sanctuary. Na Ellen White ananukuu Biblia na anaonyeshwa andike hivyo. Anasema aliona malaika wanne wakishikilia pepo nne za nchi mpaka Kristo amalize kazi yake. Na hiyo inapatikana wapi? Kwenye kitabu cha Ufunuo 7 mstari wake ni wa kwanza. Inasema hivi: malaika wanne walishikilia, lakini kukaonekana malaika mmoja ambaye alikuwa na muhuri wa Mungu akiwapigia kelele hawa wanne, akiwaambia msidhuru nchi wala majani wala miti wala wanaokaa ndani yake, hata tutakapokwisha kutia muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso za watu wangu. Inamaanisha wakati huyo malaika atakapomaliza mission yake ya kutia muhuri katika vipaji vya nyuso za watu wa Mungu, hawa malaika wataachilia pepo nne, kisha taabu itaingia duniani. Inaendelea kusema, turudi kwa quotation. Inasema na saa hii wanashikilia mpaka Kristo amalize kazi yake. Na atamaliza wakati gani? Saa hii anaendelea. Wale ambao wanakataa wakati Sandole inatangazwa, mlango wa rehema unafungwa, anaanza kuhudumia watu wa nje, watu ambao hawakujua kweli. Anawahudumia na wahudumia wale ambao watakubali wanaingizwa kwenye zizi, wale ambao watakataa wanafungiwa mlango wa rehema. Kristo anatoka hekaluni, mapigo saba yanaanza kumwagika duniani. Inasema and then will come the seven last plagues. Wakati Kristo anatoka hekaluni, mapigo ya mwisho saba yatakuja duniani. These plagues enrage the wicked against the righteousness. Yaani mapigo haya iliwakasirisha waovu, wakakasirika, wakasema nyinyi watakatifu ndio mmetuletea haya mapigo, nyinyi ndio mmeleta haya mapigo. Iliwakasirisha. Mapigo hayo saba yanapatikana wapi? Kwenye kitabu cha Ufunuo 16 kuendelea. Malaika wa kwanza alipomimina kitasa chake, malaika wa pili, wa kwanza, wa tatu mpaka wa nne, kukawa na maji juu ya damu. Watu watakunywa damu, watakunywa hii maji ambayo yanateremka hii. Mnasema sijui maji yanatoka kwenye Mount Kilimanjaro, maji ambayo yanatoka Mount Elgon, maji ambayo yanatoka sijui Indian Ocean. Hiyo maji itakuwa damu wakati malaika wa damu atakapomimina kitasa chake juu ya bahari. Enda soma kitabu cha Ufunuo 16 utajionea mambo. Hiyo inatokea baada ya mlango wa rehema kufungwa kwa watu wote, watu wa Mungu na watu wa mataifa. Na malaika anasikika kwenye hiyo kitabu anasema, wacha wakunywe hiyo damu, maana waliua manabii, walimwaga damu ya manabii, imewapasa kuinywa. Kisha baadaye sasa mambo ma pledges hizo zikianza, the wicked one watakuwa na hasira dhidi ya watu wa Mungu. Tasema nyinyi ndio mmesababisha tunapigwa na hii. Hatukunywi maji safi, tunakunywa damu ya watu. Jua litawaka mara saba, jua linatuchoma, hakuna chakula, watu watatupa pesa barabarani. Wakati huo Amosi anasema watu watazunguka huku huku na huku wakitafuta neno la Bwana wasilipate. Watakuwa na njaa, lakini si njaa ya chakula. Watakuwa na kiu, lakini si kiu ya kukosa maji. Inamaanisha watakuwa na vitu, watakuwa na mali, lakini watakuwa na kiu ya kusikia neno la Mungu ili waokoe maisha yao. Lakini wakati umetimia, wakati umeisha, Kristo amesimama. Hakuna mwenye anawakubali tena. Alipaswa kuwakubali wakati bado angalimo hekaluni, lakini alipotoka basi mlango wa rehema umefungwa. Inaendelea, nasema hivi, inasema they thought that we had brought the judgment of God upon them, and that if they could rid the earth of us, yaani walifikiria ya kwamba tumeleta hukumu ya Mungu juu yao, kisha wakadhania ya kwamba kama wakitutoa duniani, wakituua na kutuangamiza, inasema the plagues will then be stayed, yaani mapigo haya saba yataondoka. Hivyo ndio watafikiria. Kwa hivyo watakasirikia watu wa Mungu na kuwatafuta kuwaua, wakifikiria ya kwamba wakituua basi mapigo saba yatasimamishwa, lakini sivyo, haiwezi kasimamishwa.
Sasa hapo ndio watu wa Mungu watakuwa katika stage mbaya ya kung'ang'ana na watu waovu, kama vile Jacob alivyong'ang'ana na ndugu yake kwa hasira ya kutaka kumwangamiza. Alafu inaendelea inasema a decree went forth to slay the saint, hukumu itatolewa kwa ajili ya kuwaua watakatifu, which caused them to cry day and night for deliverance. Na hukumu hiyo ilipotolewa ya kuwaua watakatifu, watakatifu wakawa katika ndani ya kilio usiku na mchana, wakimwomba Mungu hawaokoe. This was the time of Jacob's trouble. Roho nabii nasema hii ndio kipindi cha Jacob's trouble. Kwa hivyo tukitaka kuelewa Jacob's trouble, tunasoma Roho Nabii inatuwekea wazi, inatuwekea ni kipindi gani. Kwa hivyo huyu Mwamkema ni kama anasomanga hizi vitabu usiku. Karibu sana kwenye imani ya kweli, karibu, tunakukaribisha. This will be then the time of Jacob's trouble. Then all the saints cried out with the anguish of spirit. Watakatifu watalia kwa uchungu, kwa roho ya uchungu, and were delivered by the voice of God. Tena wataokolewa kwa sauti ya Mungu. Alafu inaendelea inasema, the 144,000 triumphant, their face were lightened up with the glory of God. Inasema watu 144,000, 144,000 walishinda, nyuso zao zikang'aa kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo wakati Jacob's trouble inaanza, wale ambao watashinda ni 144,000, maana hawa wakufi na wala hawawezi wakastushwa na kitu chochote, maana na hawa wametayarishwa kupigana na mnyama. Kama ulikuwa umeangalia presentation yangu ya 144,000, kama hujaangalia ni wakati wa kuangalia uweze kujua nazungumzia nini. Hawa waguzwa na mauti, maandiko yanasema hawa ndio watashinda. Kwa hivyo hiyo ndio inajulikana kama Jacob's trouble. Mungu awabariki sana. Huo ndio ukweli wa maneno, na bado tunaendelea kumchambua huyu Mwamkema kwa uongo wake na kwa mafundisho yake mengi ya uongo ambayo ameyatoa kwa ajili ya kuwapotosha Wakristo wengi Tanzania na pia wale ambao wanamfuata katika nchi mbalimbali. Bado tunaendelea nakuja na presentation nyingine. Kuna mtumishi mwingine hivi sijui anaitwa nani, naye amedanganya watu kuhusiana na the third temple. Pia naye nataka nimlete hapa tumsikilize, tumuoji na Biblia. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mwema, and may God bless you in Jesus name.